Kwanza tulizungumzia jambo la kiserikali sasa, la arena. Mmekuwa mkiandaa fight, mmehama, mnafanya hapa Magomeni, mshafanya the Superdome, mshafanya viwanja vya Tanganyika pale Packers. Tumeona kwenye mitandao swala la arena, kila mmoja analizungumzia kwa upande wake. Tumewasikia wasanii wakizungumza. Nyinyi kama Mafia Boxing Promotion na mmekuwa mkiandaa fight, unazungumziaje swala la arena na kauli ya naibu waziri Hamis Mwinjuma?
Bila shaka arena ni kitu cha msingi sana kwa hususan michezo yetu hii. Ukiwa na sehemu maalum ambayo unaona hii itakwenda au litakwenda kufanyika jambo langu, unahisi kuna hali fulani hivi ya amani fulani unaipata, utulivu, furaha ndani ya moyo na wepesi wa kuweza kufanya yale majambo yenu kuliko ile kuhamahama. Leo hapa unaweza ukakuta sehemu nyingine ambayo mazingira hayakuridhishi kwenye kuandaa hilo jambo. Kwa hiyo ukipata sehemu maalum ambayo itakuwezesha kwenda kufanya lililokuwa lako ni kitu muhimu sana. Sisi tunaipongeza serikali kwa huu mtazamo. Of course sisi kama wadau wa ngumi tuna support kwa 100%. Na hata juzi kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani tulikaa kikao sisi kama sisi kuangalia namna gani Mafia Boxing Promotion wanaweza wakaja na huo mpango vile vile, na wapo baadhi ya wadau tumekutana nao, jaribu kubadilishana nao mawazo vile vile, wakaleta idea zao mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuwa serikali tayari nayo imeingia katika jambo hili, tuone kwanza nini kitakwenda kutokea, lakini sisi kama sisi pia tulikuwa na huo mpango tulikuwa na mpango huo katika swala zima la arena. Kwa hiyo serikali imefanya kitu kikubwa sana kuja na hayo mawazo, kwa sababu kuna mapungufu hayo. Kuna baadhi ya michezo huwezi tunaipeleka tu katika sehemu ambazo sio sehemu zake, sio sehemu maalum, kwa sababu hakuna namna. Lakini mkiwa na kitu maalum ambacho unaona hapa ninakwenda kufanya kitu changu, brother, ni jambo zuri, jambo kubwa sana. Sisi kama Mafia Boxing Promotion tunaipongeza serikali na ni mtazamo mzuri sana, tuko nao bega kwa bega katika hilo.
Lakini pia kwenye upande wa malipo mmekuwa mkihama gharama za malipo, lakini inapotengenezwa arena maana yake serikali inaenda direct kunufaika.
Yeah, of course, yeah, inakwenda pia kupunguza ile makali ya gharama vile vile. Yeah, inakwenda kupunguza gharama, I mean makali ya gharama, kwa sababu kila mtu ana mfano, mtu kama ana sehemu yake ukimfuata kwa ajili ya kuandaa jambo lako, of course lazima ulipe, na kuna vitu vingi sana lazima upitie kabla ya malipo vile.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kausumbufu fulani hivi unakutana nacho kwenye kuandaa mapambano kama haya nje ya sehemu maalum ambayo imeandaliwa.
Okay.
Yes.
Sawa. Turudi kwa Salmin ambaye alitakiwa acheze nje ya nchi, fight yake ikaahirishwa, tukasema fight imeahirishwa, lakini tunaona tu kwenye mitandao, wewe mtendaji mkuu upo hapo, ni sababu zipi zimepelekea fight yake kuwa na hizo cancel nyingi?
Tulipokea taarifa kutoka Amerika kwamba labda tunazungumza kwa ufupi ni kwamba ni kweli game ilikuwepo ya Salmin katika tarehe ambayo iliyopangwa huko nyuma, lakini kwa bahati mbaya tukapokea taarifa ya kusogezwa mbele. Si kama labda game imekufa, hapana, game iko pale pale, isipokuwa tu tarehe zimepelekwa mbele. Na labda tuniwaambie Watanzania wapenzi wa masumbwi kwamba tarehe 25 game hii ya Salmini inakwenda kufanyika katika huo mji uliopangwa katika nchi ya Amerika. Kwa hiyo game bado iko pale pale na Watanzania wajiandae kwenye kupokea au kuipokea gemu hiyo. Ni gemu kubwa sana ya aina yake, na tayari tumefanya mazungumzo nao, wameconfirm kwamba gemu ipo, labda tu hapa katikati kutokee chochote, lakini so far mambo yote yamekaa sawa. Na tarehe 25 gemu, wakati sisi huku mwezi huu tutakuwa na jambo letu kubwa, lakini pia mwezi huu huu kwa tarehe ambazo haziko mbali sana, kijana wetu huyu Salmin Kasim anakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi ya Marekani.
Okay. Yeye kama kijana anazungumziaje hizi ups and down, ana train lakini anaambiwa bwana fight imesogezwa, mpinzani amepata dharura, vitu kama hivyo. Yeye kama bondia anajisikiaje?
Kwa kawaida bondia anapojiandaa kupambana na mpinzani wake akijua kwamba tarehe fulani anakwenda kupigana na mtu fulani, then akasikia kwamba wana game labda imeghairishwa ama imesogezwa mbele kidogo, Wapo ambao watakaopokea katika hali nzuri katika mabondia, kwa sababu anapata muda zaidi wa kuweza kujiandaa zaidi. Lakini ukimwambia bwana game hakuna, haipo kabisa, huenda pia akajisikia kitu, I mean, anajisikia vibaya sana. Lakini kupelekwa mbele game nini kwa bondia, kwa upande wangu, lakini kwa kumzungumzia kwa jinsi ninavyomjua, ni jambo si baya kwake, kwa sababu anapata muda mzuri zaidi wa kwenda kujiandaa zaidi, kwa sababu bondia ukipata muda mzuri wa kujiandaa ndipo unapokwenda kuleta matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa upande wake, kwa kumzungumzia, sidhani kama kuna jambo baya kuona kwamba labda game imesogezwa, I mean, yani kibaya kwamba game kuwa haipo
Ndio mbaya zaidi.
mbaya, kwa sababu tayari mtu ana target kwamba mwezi fulani nakwenda kupigana, pengine labda tarajia ushindi utanisogeza kwenda katika kiwango fulani. Unajua mtu anakuwa na malengo kama hayo, na muda unakwenda, muda hamsubiri mtu. Kwa hiyo mtu akipata nafasi kama hiyo ikitokea kwake ni nafasi moja nzuri sana. Sasa ikija tena ikisikika kwamba ile bana ile game haipo, manake huenda ikawa imemvunja nguvu kiasi fulani. Nimetrain kwa muda mrefu na nini, nimetoa nguvu zangu, lakini mwisho wa siku hakuna kitu, mtu hawezi kujihisi vizuri. Lakini kusogezwa mbele kwa mie sio jambo baya, kwa sababu bondia pia anapata muda mzuri wa kuweza kujiandaa zaidi.
Wakati mnaanza hawa watoto walikuwa hawana tunasema hakuna mwanga mbele, kulikuwa ni kiza. Na ni kama nitakumbuka kwenye moja mahojiano ambayo tuliwahi kufanya, mkasema target yenu ni kuwafanya hawa kuwa mabondia bora na kuweza kupata fedha nyingi, ofa nyingi zije. Lakini leo tunaona Salmini anaenda kucheza Marekani, kutokea alipotoka mpaka leo imemtengeneza amekuwa bondia namba moja Tanzania, amepata hizo nafasi. Naiona target yenu kwa ukubwa mmeufikia wa kiasi gani?
Of course, mwanga unaonekana hivi sasa. Ni kweli kwamba hawa vijana tumeanza nao kutoka chini kabisa, na watu wengi walikebehi, tuseme labda tutumie lugha hiyo, walijaribu kukebehi kwamba hawa wana wataishia kati tu, lakini sisi hatukuyatazama yale maneno yao, tuliyatazama malengo yetu. Na siku zote brother Ali, nikwambie, ukitaka kufanikiwa usiyasikilize maneno ya watu. Ishi katika focus, katika yale ambayo unaamini wewe kwamba nikiyasimamia vizuri haya nitafikia malengo yangu. Kwa hiyo mtu ili afanikiwe lazima ayasimamie malengo yake, mbali ya kwamba kuna huyu ataongea hichi, huyu ataongea hichi, achana nayo maneno. Kwa hiyo watu wengi walikuja wakakebehi na nini, wakaona kama labda watu ambao tunapoteza muda tuna nini, lakini siku baada ya siku sasa zile kauli zao zimeanza kuja chini, sauti hazitoki tena sasa hivi, zimekuwa sauti za chini, yani mtu anaongea lakini sauti yake huisikii kwamba ana prove kwamba jamaa kweli walikuwa wako serious. Salmin Kasim ni mmoja kati ya mabondia wazuri katika nchi hii ya Tanzania. Ni kijana ambaye mvumilivu, kijana ambaye naweza nikasema kwamba na hakika ni kijana pekee kwa miaka au miezi michache ijayo au miaka michache ijayo au muda mchache ujao anakwenda kusurprise watu wengi sana katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo angalia jinsi tulivyokuwa naye mwanzo. Sasa hivi anakwenda katika nyota 3.5, anaitafuta ya 4. Brother, so kitu kidogo, sio kitu kidogo. Kwa hiyo tumeinvest kwao, lengo ni kuwasaidia na kuweza sisi kufikia yale malengo ambayo tumeweka binafsi. Kwa hiyo ni kweli kwamba maneno yalikuwa yako mengi sana, watu wakizungumza hayana na bado yapo, lakini hayana nguvu sana. Sasa kwa sababu tayari wanaona kwamba kile ambacho sisi tumekuwa tumejisimamia ndicho ambacho tunakipa nguvu zaidi kuliko yale maneno yao. Kwa hiyo Salmini anakwenda katika nchi ya Amerika, anakwenda kupigana na moja ya target ilikuwa ni kuwatoa hawa vijana nje, kwa sababu tumekuwa tukiandaa sana mapambano haya ndani mara nyingi, na nimekuwa nikizungumza kila siku, tunaandaa mapambano ya ndani kuleta wageni kutoka nje, I mean mabondia kutoka nje. Lengo ni kuwapa uzoefu hawa bondia wa ndani, ukamletea bondia kutoka nje, akipata ile mikiki mikiki, ladha tofauti, uchungu tofauti tofauti ya wapinzani kutoka nje, tayari inakwenda kumjengea ule I mean, ile confidence inaongezeka, tayari anakuwa na mazoea fulani, anazoea ile hali. Kwa hiyo hata siku ukiamua kumpeleka nje, manake athari haiwezi kuwa kubwa sana, kwa sababu tayari mtu mgeni kashakutana naye hapa ndani, haijalishi kama anatoka nchi gani. Kwa hiyo tumekuwa tukiandalia mapambano katika hapa hapa Tanzania, wageni wakija na nyinyi mnaona siku zote. Kwa hiyo tumeamua sasa kumchukua mmoja mmoja na kuanza kumtupa huko nje. Kwa hiyo leo kaenda, mwanzo alikwenda.
Mchanja Yohana, sasa hivi anakwenda Salmini na wengine tayari tunawaandaa, kwa sababu kuna ofa nyingi sana alizipo. Kama nitakwambia hapa huwezi kuamini, tuna ofa nyingi sana, lakini najaribu kuangalia sasa nani yuko tayari tumpeleke, yuko tayari. Kwa hiyo mmoja mmoja, na ndio malengo, vijana watapata riski, lakini brand ya Mafia Boxing itatangazika, lakini pia taifa kwa ujumla kama Tanzania nchi itatangazika kupitia hawa vijana. Kwa hiyo tuna hayo malengo na tunaona kwamba mwangaza upo tayari na tunakwenda kufikia malengo tuliyojiwekea.
Sawa.